Mungu kwa sababu ya upendo wake na vile ambavyo ameendelea kutubariki. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Nikishukuru pia kwa vipindi vizuri, vipindi vya familia, vipindi vya afya. Bwana akubariki mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Fabiani, Bwana akubariki sana. Lakini pia waimbaji, Bwana awabariki kwa sababu ya nyimbo nzuri ambazo zimekuwa zikimtukuza Mungu. Jina la Bwana litukuzwe kwa ajili yenu. Siku ya jana katika mifululizo yetu hii ya mikutano ya safari kuelekea vilele vya uhuru, tulikuwa na somo la pekee sana, somo ambalo lilikuwa likisema deni lako limelipwa, deni lako limelipwa. Na jana tuliona vile ambavyo Mungu alishughulika na tatizo la dhambi. Dhambi ilipoingia duniani na ikaleta magonjwa, ikaleta vifo, ikaleta huzuni, na Mungu akashughulika na tatizo hilo kwa kumtoa Yesu Kristo aje kufa pale Calvary, na kwa kupigwa kwake mimi na wewe tupate kupona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa siku ya leo somo letu linasema jihadhari dhambi inapokutamani. Jihadhari dhambi inapokutamani. Mgeukie jirani yako, mwambie jihadhari dhambi inapokutamani.
Jihadhari dhambi inapokutamani.
Mwambie tena.
Jihadhari dhambi inapokutamani.
Kwa hivyo leo tutaona vile ambavyo dhambi huwa inatamani, lakini pia tutaona unapotamaniwa na dhambi ni nini matokeo yake. Tutaona. Inamisha uso wako tuombe. Baba, Baba, saa imefika, ile saa imefika, mimi nikafe nisionekane, lakini Yesu Kristo ukapate kuonekana. Maana wewe ulisema waziwazi ya kwamba unapoinuliwa juu utawavuta watu wote kwako. Hivyo katika masaa haya kubali kuinuliwa, ili kila mmoja akuone, kila mmoja avutwe kwako. Jihadhari dhambi inapokutamani. Kabla hatujaanza kuona vile ambavyo dhambi inatenda kazi, swali la kwanza ambalo tunapaswa kujiuliza ni hili: dhambi ni nini? Tunaposema dhambi, dhambi ni kitu gani? Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Narudia tena, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni kitu gani?
Ni uasi
Ni uasi. Kwa hivyo tunapozungumza dhambi, dhambi ni uasi. Uasi wa kitu gani? Uasi wa sheria ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Uasi wa taratibu za Mungu. Uasi wa maagizo ya Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote anayeasi sheria za Mungu, anayeasi maagizo ya Mungu, huyo anatenda dhambi.
Dhambi
Anatenda dhambi. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema dhambi, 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 kumbuka anasema uasi wa sheria, uasi wa sheria, uasi wa nini? Wa sheria.
sheria,
Huo ndio unaitwa dhambi. Lakini dhambi inafanyaje kazi? Katika Biblia liko fungu moja tu ambalo linaeleza namna ambavyo dhambi huwa inatamani. Yaani hapo ulipo, hapa nilipo, dhambi inakutamani.
Lipo fungu moja tu. Yaani katika mafungu yote katika Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, liko fungu moja linalozungumza namna dhambi inavyotamani. Fungu moja tu. Fungu moja tu. Na ili unalikuta katika Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 inaeleza habari ya watoto wawili wa Adamu. Mtoto wa kwanza akiitwa Kaini na mtoto wa pili akiitwa Abili. Na Biblia inasema ya kwamba Abili alikuwa ni mfugaji, lakini Kaini yeye alikuwa ni mkulima wa ardhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu utagundua hizi sifa zinazozungumzwa hapa DAREDA zipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu DAREDA ni wafugaji, DAREDA ni wakulima. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo hawa watoto walikuwa na sifa tofauti tofauti, mwingine mkulima, mwingine nani? Mfugaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa Biblia inasema wakati ulifika ambapo hawa watoto wawili walikwenda kwa ibada, na hii ni habari njema. Inaonekana Adam na Hawa waliwafundisha watoto wao ibada. Muulize jirani yako, watoto wako wanajua ibada?
Mtoto wako anajua ibada.
Huwa unawafundisha ibada?
Huwa unafundisha ibada.
Unajua kuna wazazi ambao wao wakiamka asubuhi utafikiri sungula. Yaani akikurupuka tukurupu anaenda kazini, hakuna maombi, hakuna ibada nyumbani. Alafu wakirudi jioni ni kulala, utafikiri fisi. Hakuna yani. Lakini inaonekana familia hii ilifundisha watoto wao ibada. Na sasa wakati umefika wa kwenda kwa ibada, na ili waende kwa ibada walipaswa kwenda na zabihu, sadaka. Na sadaka ambazo zilikuwa zinatumika wakati huu ni sadaka za wanyama. Bwana asifiwe.
Amina.
Sadaka za wanyama. Kwa nini sadaka za wanyama? Hizi ziliwakilisha kafara ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu alipotenda dhambi, mtu alipokosea, alichukua mnyama, na mnyama alikufa badala ya mzambi, kuwakilisha mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya dunia. Sasa Kaini na Abeli wote wawili wakaenda kwa ibada. Sasa Biblia inaniambia Abeli akachukua mnyama mnono aliyenona, akaenda akamchinja. Alafu bwana Kaini yeye akabeba mazao ya ardhi, akabeba matango, akabeba pilipili hoho, akabeba matikiti maji, akabeba maparachichi, akabeba na vitunguu, akabeba na nyanya. Vyote hivi akavipeleka wapi? Madhabahuni. Na Biblia inasema Mungu akaikubali sadaka ya Abeli, lakini sadaka ya Kaini aliikataa. Hawa ni waabudu wawili, wote wamekwenda kuabudu, lakini Mungu anaikubali ibada ya Abeli, anaikataa ibada ya nani? Ya Kaini. Na nataka kwenye mikutano hii nitakuonyesha siri ya kwamba unaweza ukawa unaabudu, unaweza ukawa unasali, na bado ibada yako isiwe njema machoni pa nani? Pa Mungu. Sasa nisikilize hapa, hii kusaidie. Kaini ndiye mwanadamu wa kwanza kukataa mpango wa wokovu. Kwa hivyo wale wote wanaokataa mpango wa wokovu, wanaokataa kafara ya Yesu Kristo, wanaokataa damu ya Yesu Kristo, wanawakilishwa na Kaini. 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 Na nataka nikwambie jambo hili ya kwamba baada ya Mungu kuikataa sadaka ya Kaini, kuna kitu ambacho ninahisi shetani alianza kukipandikiza kwa Kaini. Akamwambia Kaini, tatizo hili limekupata si kwa sababu umetoa matango, si kwa sababu umetoa matikiti maji, isipokuwa ni kwa sababu Mungu ana mtu anayejivunia, ambaye kila anachosema anafanya, huyu Abeli. Sasa ukitaka mukameshe Mungu, muue Abeli ili awe hana mtu. Sasa hata ukileta matango mwitu atapokea, maana hana mtu.
Na nataka niwaambie rafiki zangu wa DAREDA, siku zote mtu anayesimama kwenye ukweli na taratibu za Mungu huwa hapendwi. Narudia tena, huwa afanyi nini?
Hapendwi.
Hapendwi. Na hata mahubiri ambayo ukisikia watu wa Mungu wanakuja kuhubiri, mahubiri ambayo huwa yanagusa maisha ya watu, yamelenga kuwapeleka watu Calvary, huwa hao wahubiri hawapendwi. Na utaanza kusikia maelezo mengi mtaani, tukikuona tutakutenga, ukisogea tutakufukuza nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu msema kweli huwa hapendwi. Habari za jioni. Habari za jioni.
Jema.
Habari za jioni.
Nzuri.
Na niwaambie kitu chema, hii mikutano itaendelea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Aje mtu mmoja, waje wawili, itaendelea.
Amina.
Uje usije, itaendelea.
Amina.
Uzuie usizuie, itaendelea.
Amen.
Yaani iwe jua iwe mvua, Yesu atahubiriwa.
Amina.
Ukatae ukubali, atahubiriwa. Uchukie usichukie, atahubiriwa. Yaani haina jinsi. Wamakonde kule kusini wanasema ukisimama mchale, ukikaa mchale. Sasa sikiliza, sikiliza hii kusaidie napoendelea sasa kwenye somo. Sikiliza, Abili akaleta mazao na Bwana akakubali sadaka yake ya wanyama. Kaini akakataa. Na hii ni habari mbaya. Pale unapoanza kukataa maagizo ya Mungu, ndipo wakati dhambi sasa inaanza kukutamani. Pale unapokwenda kuanza kutaka kupinga kile Mungu anachosema, ndipo wakati ambapo dhambi sasa inaanza kuchukua nafasi ili ifanye nini? Ikutamani. Kitabu cha Mwanzo 4, twende msomaji, anzia fungu la 5 mpaka la 7. Twende haraka kidogo. Mwanzo 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Fungua twende hapo.
Bali Kaini hakumtakabali
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana,
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini Kaini una ghadhabu?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana Kaini?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali,
hutapata kibali Kaini.
usipotenda vyema
Kama hautatenda vyema dhambi iko.
dhambi iko
Twende twende.
inakuotea mlangoni,
Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini una ghadhabu? Baba, habari za jioni. Mungu anapokutazama pale nyumbani, vile unavyoishi na mkeo, vile unavyoishi na watoto, sura imekunjamana, umechukia, Bwana anakuuliza kwa nini una ghadhabu?
Ghadhabu
Kwa nini? Mbona sura yako imekunjamana? Kwa nini? Kwa nini? Unajua kuna watu, kabla sijaenda kwa Kaini, kuna watu ambao huwa wanakaa, yani wakigombana tu kidogo hasira haiishi. Kama ni baba usiku kucha na mama naye ndio wale yani sasa unakuta mama amechukia, baba amechukia, wamelala kitandani, baba anapiga bass guitar, he, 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 he. Mama naye ni solo guitar, he, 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 usinitishe, he, he. Kwa nini una ghadhabu? Mbona uso wako ume?
kunjamana.
Na kuna watu ambao huwa hawamalizi mambo yao, hasira imekaa kila wakati, kila wakati ni chuki. Biblia inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa Kaini Bwana anamwambia Kaini, mbona una ghadhabu? Mbona uso wako umekunjamana Kaini? Kama ukitenda vyema utopata kibali, lakini kama hautatenda vyema, dhambi iko mlangoni, inakuotea nayo inakutamani wewe.
Wewe.
Kuna vitu viwili hapa. Moja, inakuotea. Mbili, inakutamani. Kumbe na dhambi nayo huwa inaotea. Kwamba huenda huyu mama atapita saiti hii, huenda huyu baba atapita saiti hii, huenda huyu kijana atakatiza njia hii. Dhambi inakuotea, lakini pia inakutamani. Anataka kutuambia nini? Sikiliza. Kwa kawaida shetani huwa ajui mawazo yako, hajui. Na hili nitakuonyesha baadaye kwenye Biblia. Hajui. Kwa hivyo hawezi kujua pia kwamba ni kitu gani hasa unacho kipenda na kukifikiria ndani ya moyo wako, isipokuwa yeye ana tunaita mastermind. Mastermind. Anajifanya mastermind. Anafanyaje? Nisikilize. Kule kwetu pwani kuna kijama kimoja kinaitwa kaka kuona au kaka kuona. Haka kakinyama watu wengi huwa wanakasema ni kakanyama, sijui kabahati, sijui kitu gani, wanajua wenyewe. Sasa haka kanyama kakitokea kule pwani, nazungumzia wapi? Pwani. Kakitokea wanakakamata. Alafu wakikikamata wazee wanakuja, wanaweka hapo maji kidogo, wanaweka pale mkuki, wanaweka hapa unga kidogo, wanaweka hapa kitu fulani, alafu wanamtazama huyu mnyama ataelekea upande gani. Akienda kwenye maji wanasema mwaka huu kutakuwa na mvua. Akienda kwenye mkuki wanasema bila shaka mwaka huu kutakuwa na vita. Akienda kwenye chakula unga wanasema mwaka huu tutavuna sana. Kwa hivyo shetani naye anakuwa kama kaka kuona. Ndivyo dhambi inavyofanya kazi, kama kaka kuona fulani hivi. Kwa hivyo kinachofanyika ni nini? Shetani ajui unawaza nini, ajui unapenda nini. Sasa anakuletea kwanza, anapitisha kwanza kama mwanamke fulani keupe, alafu anakutazama, anaona shingo inazunguka kama feni inasindikiza, utafikiri feni iko namba 4. Anajua aha, huyu nikimletea wanawake nitamkamata. Hujanielewa. Analeta kamuziki fulani, kuku kapanda baiskeli, bata kavala izoni, alafu anakuangalia, akiona unanesanesa, kuku kapanda baiskeli, anajua aha, huyu dawa yake ni kwa muziki. Hujanielewa bado? Anakuja, sisi ni walevi, kapenda, analeta pa. Akiona unanesanesa anajua aha, hujanielewa bado. Analeta kakikombe kidogo kapombe, akiona unagongesha kidogo anajua aha, huyu ni mtu wa nini? Wa ulevi. Kwa hivyo ataanza kukusukuma kwenda kwenye ulevi. Akishajua udhaifu wako atakusukuma kwenda kwenye hiyo udhaifu wako. Ndivyo anavyofanya. Biblia inasema dhambi inakutamani alafu inakuotea, lakini yapasa uishinde. Yakobo 1:13 mpaka 16, 15. Twende hapo msomaji, nikuonyeshe hicho ambacho nilikuwa naongea hapo.
Kitabu cha waraka wa Yakobo
Wa Yakobo sura ya kwanza,
sura yake ya kwanza aya ya ngapi?
aya ya 13, anzia hapo.
Anasema hivi: mtu ajaribiwapo
Anasemaje? Mtu anapojaribiwa
asiseme ninajaribiwa na Mungu,
asiseme mimi ninajaribiwa na Mungu,
maana Mungu hawezi kujaribiwa,
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
wala yeye mwenyewe amjaribu mtu.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Lakini kila mmoja anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na udanganyifu na kudanganywa.
huku akivutwa na kudanganywa. Twende msomaji.
Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba
Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba inazaa dhambi, na ile dhambi Ikiisha kukomaa uzaa mauti.
huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa Huzaa mauti
Kwa hivyo Biblia inasema kila mmoja ujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa, akivutwa na kudanganywa.
mwenyewe.
Alafu ile tamaa inachukua kitu gani? Mimba. Ikishachukua mimba inazaa dhambi. Ikishazaa dhambi inazaa kitu gani?
Mauti.
Mauti. Inazaa mauti. Sasa nisikilize rafiki zangu, unapotamaniwa na dhambi, jua ya kwamba unatamaniwa na mauti. Yaani dhambi inapokutamani, jua kinachokutamani sio kingine, ni kifo. Kwa sababu tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi. Mwenye hekima akasema, andika hili fungu, hatutalisoma, Misali 22, Misali katika Misali sura ile, mwenye hekima katika Misali sura ile ya 22 mstari wa 8 anasema, yeye apandaye uovu atavuna msiba. Kwa hivyo ukitenda dhambi utavuna kitu gani? Msiba. Ukitenda uovu katika familia yako utavuna nini? Msiba. Kwa hivyo unagundua kumbe tamaa au dhambi inapokutamani unatamaniwa na msiba. Sasa nisikilize hii ikusaidie. Kwa bahati mbaya sana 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 leo duniani kote, kama kuna kitu ambacho watu wanakipromoti kwa nguvu nyingi ni dhambi. Dhambi inapromotiwa kuliko kitu kingine chochote. Ukikaa kwenye TV nyingi leo, kinachopromotiwa zaidi ni dhambi. Kwenye mitandao ya kijamii leo, kinachopromotiwa zaidi ni dhambi. Hujanielewa bado. Hata ukipita kwenye miji mikubwa, mabango mengi yanayobandikwa yanapromoti dhambi mengi. Ndio unafika mahali unakuta kule kwenye miji mikubwa bango limeandikwa ni fresh. Kwanza mwanamke na mwanamume wameshikana, mabinti na kijana wanatabasamu, alafu imeandikwa ni fresh, ni poa, ni baridi, ni yako. Alafu pale chini kwa herufi ndogo ndogo, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini kilichoanza ni nini? Ni baridi, ni fresh, ni poa, ni yako. Hujanielewa? Nenda barabarani, mabango makubwa ya ulevi yamebandikwa, alafu unaambiwa kwa watu wameshikana wanafurahi, alafu unaambiwa haya ndiyo maisha.
Maisha.
Habari za jioni, habari za jioni.
Hey, bye.
Kwa hivyo dhambi huwa inapata promotion kubwa kuliko kitu kingine chochote. Promotion dhambi. Hujanielewa? Wakati fulani miaka ya nyuma nilikaa kwa TV, nilikuwa na mikutano kama hii, alafu nikakaa kwenye TV kwa mara ya kwanza. Mimi huwa sio mpenzi wa kutazama TV sana, ila tunalazimishwa kutazama sana kwenye gari. Utake usitake lazima utazame. Ukilala ukiinuka unao. Ukifumba macho ukiinuka unasikia unao. Wewe ukisema sasa Na bahati mbaya na wao ni kupromote tu muziki, ni muziki, ni muziki, ni muziki, ni muziki, unasikia tu ni muziki, ni muziki, ni muziki. Tena muziki ya ajabu ajabu tu ndio hiyo. Ukilala ukiamka unayo. Wololo, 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 wololo. Ukiamka wololo, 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 hujakaza, wololo. Hey. Sasa sikiliza, siku nikawa nimekaa, nikaona watu wanakimbia kwenye TV. Ni tangazo la siku nyingi kidogo. Watu wanakimbia, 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 wanakimbia. Nikajiuliza, nikamuuliza mwenyeji wangu, mbona wanakimbia sana, wanaenda huko, mara wanakimbia huko, wanakimbia huko, wanakimbia huko. Alafu baadaye nikasikia mwanaume wa kweli, mwanaume wa kweli. Nikasema ngoja nisikilize, kumbe wanazungumza mwanaume wa kweli. Huyu mwanaume wa kweli ni yupi? Mwanaume wa kweli sijui ni nini, mwanaume wa kweli sijui kafanya nini, mwanaume wa kweli. Alafu nikasikia mwanaume wa kweli hutumia dume kondo. Yaani yale yote, promotion yote inaishia kwenye habari za jioni. Na watu wakaambia, unajua kama umeshindwa kuvumilia basi tumia dume nini Mungu anasema usizini, mwanadamu anasema kama umeshindwa unaweza ukazini, ila tumia nini? Condom. Habari za jioni. Maana itakulinda usipate virusi vya nini? Sijaenda mimi, sio daktari, lakini madaktari wanatuambia ya kwamba condom inalinda, inakinga kwa asilimia 70 na ngapi? Na 5. Asilimia 25 iliyobaki ni ya kwako. Habari za jioni, hujanielewa bado. Unapoamua kuwa mzinzi kwa kutegemea condom, maana yake ni hii: kuna mabwawa mawili yako hapa yamechimbwa. Bwawa moja lina mamba watatu, alafu bwawa lingine lina mamba mmoja. Sasa mtu anakuja anakuambia badala ya kuogelea kwenye mamba watatu, ogelea kwenye bwawa lenye mamba mmoja. Mimi nikuulize swali, wanahitajika mamba wangapi kukumeza? Na ndio maana huwa nawaambia watu, ukisikia condom maana yake ni konda salama, ubakie mifupa. Kwa hivyo dhambi inapromotiwa kila mahali, kila mahali inafanya promotion. Na Mungu alipoliona hili akasema katika Yeremia 4:22. Yeremia 4:22.
Yeremia 24.
Yeremia 4:22, pastor.
Yeremia 4:22.
Wakati unaenda hapo, ngoja niikazie hii rafiki zangu. Hata tamthilia nyingi tunazotazama nyingi zina promote dhambi. Na niwaambie wakina mama na wakina baba mlioko hapa, hata vile vikatuni mnavyoviangalia, kuwa makini sana na vikatuni wanavyoangalia watoto wako. Vingi vina promote ushoga. Watoto wanakaa wanaangalia vikatuni vinaoana, vinafanyaje sijui na nini. Watoto wanaona aha, kumbe wanaume kwa wanaume wanaweza kuoana, wanawake kwa wanawake wanaweza kuoana. Kuna mafundisho mengi ya kishetani yanapromotiwa, na Biblia inasema jihadhari dhambi inapokutamani. Kitabu cha Yeremia 4:22, sikiliza Mungu anavyosema, twende.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui,
hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili,
ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu,
wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya,
ni wenye akili katika kutenda mabaya,
bali katika kutenda mema
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
hawana maarifa.
Yaani Mungu anasema watu wangu kwenye kutenda mabaya wana akili, lakini kwa habari ya mema ni wapumbavu. Yaani unaweza ukawa profesa, ndio, umesoma darasani, una degree za kutosha, ndio, watu wote wanakuona unafaa sana, ndio, lakini kwenye mambo ya kiroho Mungu akikutazama nasema do, hamna kitu. Hamna kitu. Wana akili katika kutenda mabaya, na ndio maana unakuta dhambi inapromotiwa, inafanyiwa promotion. Watu wana akili katika kutenda mabaya. Sasa wapendwa, nataka niwaambie hili mchana, jioni ya leo, kwamba wakati dhambi inapokutamani, dhambi itakuletea kifo. Hujanielewa? Uwezi ukaifanyia kazi dhambi ikuache salama, haiwezekani. Kama vile ambavyo ukifanya kazi unapewa mshahara, dhambi nayo itakupa mshahara, lakini sio tu mshahara, itakupatia na pension. Habari za jioni. Inakupa mshahara na pension. Mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6 mstari wa 23. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Kwa hivyo ukifanyia kazi dhambi itakuletea mauti, lakini pension ya dhambi ni moto wa milele. Habari za jioni. Haikuachi salama. Unaweza ukajiona salama kuishi kwenye ulevi. Unaweza ukajiona salama kuishi kwenye bangi na madawa ya kulevya. Unaweza ukajiona salama kuishi kwa waganga wa kienyeji na wachawi. Lakini mwisho wa siku Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ile furaha ya muda mchache unayoipata mwisho wake itakuletea kifo. Itakuletea kifo. Na wakati fulani dhambi ilivyo haina akili, hata ukisikia mahubiri kama ya watu wanahubiri unaona kana kwamba hawana muda, hawana la kufanya. Lakini nataka nikwambie siri, idadi Ya watu watakao kwenda jehanamu na kuongeza idadi ya watu wanaokwenda mbinguni.
Amen.
Hiyo ndio biashara yetu. Dhambi ni mbaya, inaleta kifo. Lakini dhambi, nataka nikuambie kitu kimoja, wakati inamtamani mtu ina tabia zake. Tabia ya kwanza ya dhambi inapokutamani, haikati tamaa. Mwambie jirani yako, dhambi haikati tamaa.
Dhambi haikati tamaa.
Mwambie tena, haikati tamaa.
Haikati tamaa.
Biblia inaeleza, hii nitaieleza, hatutaisoma sasa hivi msomaji wangu, tulia tu hapo. Katika Daniel sura ya 4 inaeleza habari ya mfalme anayeitwa Nebukadreza. Nebukadreza aliota ndoto akiwa amelala, akaota ndoto. Na katika ndoto aliyoota akaona mti mrefu mrefu umetoka hapa duniani mpaka wapi? Mbinguni. Alafu matawi ya ule mti yamekwenda na kusambaa duniani kote. Alafu akaona ndege wakiwa juu ya ule mti wanapata matunda, wanyama wa kondeni, wanyama wa mwitu nao wanapata kivuli na chakula kwenye huo mti. Kwa hivyo kila kiumbe kilipata chakula na utulivu chini ya huo mti. Nebukadneza akaota. Alafu akaona mlinzi, mtu akaja akasema, ukateni huo mti. Alafu ule mti ukakatwa, lakini wakaambiwa kisiki chake kiacheni ardhini na mkifunge kwa pingu kwa miaka 7. Miaka 7. Na unajua mfalme alipoota, kama ilivyo desturi ya watu wengi wasiomjua Mungu, alipoota hiyo ndoto, cha kwanza alichofanya akaenda kutafuta wachawi, waganga na wanajimu ili wamwambie ndoto yake. Nami nataka nikuulize rafiki unayenisikiliza, wakati mambo yanapokuwa magumu kwako, maisha hayaeleweki, njozi zako hazitimii, huwa unakwenda wapi? Wapi huwa unakwenda kuuliza? Nimekuja baba, nimekuja kidogo hapa. Umekuja kufanya? Nimekuja naona mambo yangu yaendi vizuri, nitazamie tazamie hapa, nitazamie ndoa yangu, nitazamie tazamie hapa, nitazamie tazamie hapa. Watu wengi wanakimbilia kwa waganga na wachawi. Ndicho alichofanya Nebukadneza. Na wengine wanakimbilia kwenye wenye hekima na watabiri, wanaenda huko. Sikiliza, Nebukadneza alipowaita hao wachawi, alipoita hao waganga, alipoita hao wanajimu, alipowaita wenye hekima na Wakalidayo. Wakalidayo walikuwa ni makuhani wa mungu wa Babeli aliyeitwa Marduk. Wakaitwa pale, wote hao hawakuweza kutoa tafsiri, hawakuweza. Ndipo mfalme akakumbuka kuna mtu anaitwa Danieli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ya kwamba huyu Danieli, Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Nami ninakupendekezea mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kama kuna kitu cha muhimu katika maisha yako, hakikisha Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Amina.
Kama wewe una Roho wa Mungu, utakuwa na hekima kuliko maprofesa wote wa dunia wasio na Roho wa Mungu.
Amina.
Sikiliza, Daniel alipokuja, mfalme akamsimulia njozi. Alipomsimulia, Biblia inasema Daniel akafadhaika. Kumbuka, alijua tafsiri ya ndoto, akafadhaika. Mfalme akasema, Daniel, usifadhaishwe na hiyo ndoto. Wewe tu niambie hiyo ndoto yangu, niambie tu tafsiri. Ndipo Daniel akamwambia, sikiliza mfalme, ule mti uliouona ni wewe mfalme. Mungu wa mbinguni amekupa mamlaka, yani vyote viko chini yako, wewe ndiye ule mti. Lakini kwa sababu ulisikia sauti kutoka wapi? Mbinguni, ikisema ukata ule mti, na ukaona mlinzi akishuka kutoka mbinguni, wewe mfalme, ufalme wako utakatwa, utakatwa, utakwenda kuishi mbali na wanadamu kwa muda wa miaka 7, mpaka utakapojua ya kwamba aliye juu ndiye Za dunia mpaka ujue. Sasa Daniel akamwambia mfalme, nataka nikuonyeshe dhambi isivyokata tamaa. Daniel akamwambia mfalme, sasa mimi nakushauri ili haya mambo yasitokee kwako, wasaidie yatima, wasaidie wajane, ujishushe. Kwa lugha nyingine, mfalme fanya nini? Jishushe ili mambo haya yasitokee. Nebukadneza akajitahidi, akajitahidi, akajitahidi. Biblia inasema ikapita mwaka. Mwambie jirani yako mwaka.
Mwaka.
Siku moja mfalme akiwa ikulu akaanza kutazama majengo ya ikulu yake, akaanza kutazama mji wa Babeli alivyoujenga ulivyo mzuri. Kiburi kikainuka. Dhambi ilikuwa inamotea. Sasa alipoanza kutazama, kumbe mvuto wake ulikuwa ni kwenye nini? Kiburi. Kwa hivyo kiburi kikainuka. Nebukadneza akasema ya kwamba, je, huu sio Babeli, mji ambao niliujenga ili nikae ndani yake hata milele? Alipokuwa anawaza hayo, sauti ikasikika kutoka mbinguni, maneno haya unaambiwa wewe, e mfalme Nebukadneza, kuanzia leo utafukuzwa ukae mbali na wanadamu. Na Biblia inasema mfalme akaenda polini, akawa na manyoya kama simba, makucha ya kama tai. Sasa hata simba wakimwona wanaona simba mwenzetu yuko hapa, ndege wakimwona wanaona ndege mwenzetu yuko hapa. Maana yake ni nini? Dhambi haikati tamaa, lakini pia dhambi inaondoa ufahamu. Mwambie jirani yako, dhambi inaondoa ufahamu.
Dhambi inaondoa ufahamu.
Ndio maana unakuta hata walevi anapokunywa ufahamu unaondoka. Akipita hapa akakuta watoto wamekaa kama hivi kwenye mahali, anaweza tu kaona ni baba mwenye hekima, anafungua tu zipu anakojoa chororororororo. Kwa nini? Maana ufahamu umeondoka. Akiwatazama wale watoto anawaona ni kichaka, ni msitu. Kwa hivyo anakojoa tu chorororo. Si msituni, msituni si unakojoa tu. Wengine kule kwetu alikunywa akarewa, sasa anapita kwenye lami, lami ilikuwa inafanya hivi, inawakawaka hivi, ufahamu umeshaondoka, lami inawakawaka hivi, inawakawaka hivi. Akasema, nani aliye, mvua hii imenyesha wapi mpaka inapitisha maji mengi kiasi hiki leo hapa? Hii mvua imetoka wapi? Sasa ngoja nipige mbizi hapa nivue, maana hii sina jinsi, wacha nivue ili nguo langu nipige mbizi hapa. Akapiga mbizi kwenye lami. Unajua kilichotokea? Dhambi inaondoa ufahamu. Dhambi. Na ndio maana hata mtu ambaye ametawaliwa na dhambi, unakuta mzee wa miaka 60 anabaka mtoto wa miezi 2. Kwa nini? Ufahamu umeondoka, anakuwa zaidi ya mnyama. Na ili ujue kwamba dhambi imetawala dunia, hata leo unaposikia habari ya ushoga, unajua hata wanyama wanatushangaa, kwa sababu huwezi ukakuta dume la ng'ombe linaenda kupanda dume la ng'ombe lenzake. Ulishawahi kuona? Dhambi ikiondoa ufahamu, unakuwa zaidi ya mnyama. Hivi ulishaona dume la ng'ombe linaenda kupanda kindama cha miezi 3? Uliwahi kuona? Dhambi inaondoa ufahamu. Kwa hivyo Nebukadneza ufahamu ukaondoka, akaishi msituni kama mnyama. Na ndivyo watu wengi leo tunaishi duniani, kwa sababu dhambi imetawala maisha wetu. Wengi tuna afadhali ya wanyama, afadhali ya wanyama. Sasa nisikilize rafiki zangu, nini kilitokea baada ya miaka 7? Nebukadneza akayainua macho yake mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alipoyainua macho yake juu na kufahamu ya kwamba yuko Mungu anayetawala ulimwengu, yuko Mungu anayewaweka watu kuwa wafalme. Biblia inasema alipoyainua macho juu, ufahamu wake ukarejeshwa.
Amen.
Jamani, ufahamu wake ukarejeshwa.
Amina.
Jamani, ufahamu wake ukarejeshwa.
Hallelujah.
Ninatamani watu wa DAREDA leo, ninatamani mpenzi msikilizaji unayenitazama na kunisikiliza leo, uyainue macho yako juu ili ufahamu wako urejeshwe.
Amen.
Haijalishi dhambi iliondoa ufahamu wako kiasi gani, tazama Calvary upone.
Hallelujah.
Kwa hivyo dhambi huwa haikati tamaa.
Tamaa.
Dhambi inaondoa nini? Ufahamu. Lakini jambo lingine, dhambi inapokutamani inakubembeleza. Mwambie jirani yako, dhambi inabembeleza.
Dhambi inabembeleza.
Mwambie tena, dhambi inabembeleza.
Dhambi inabembeleza.
Na ukitaka kujua hili, kamuulize Samsoni, atakwambia. Kidume chenye nguvu kuliko wanadamu wote, kidume ambacho kilikutana tu na simba kikakamata simba kikalalua, kidume ambacho kwa kutumia tu mfupa wa taya wa punda aliua watu 1,000, askari 1,000, lakini kwa dhambi hakufua dafu.
Wote.
Kidume nakiona kiko kwa Delila. Habari za jioni. Mwambie jirani yako Delila.
Delila
Kadelila kabwana kakatembelewa na Wafilisti, mashehe wa Filisti, viongozi wazee wa Kifilisti. Watu wengi wakisikia shehe, maana nikisema hivi shehe mwingine anaweza akalalamika, nazungumzia mzee. Shehe maana yake ni mzee. Wale wazee wa Kifilisti, wazee wa Kifilisti wakamjia Delila, wakamwambia sisi hapa, na Biblia haituambii walikuwa wangapi, ila inatuambia wakamwambia kila mmoja wetu tutakupa dola 1,100 za Kifilisti. Kila mmoja wetu shekeli 1,100 za Kifilisti tutakupa, lakini mpeleleze Samsoni ili ujue asili ya nguvu zake na ya kwamba anaweza kufungwa na nini ili awe kama mwanadamu wa kawaida, ili ateswe. Mwambie jirani yako ateswe.
ateswe.
Kitu ambacho naipendea dhambi ni kimoja tu. Kwenye hapa imesema ukweli. Yaani dhambi sio kwamba inakupa furaha. Hata kama unapata furaha kwenye dhambi, lakini lengo lake sio wewe upate furaha. Lengo lake ikutese. Hujanielewa baba? Hata unapoacha mke wako alafu unaenda kwa nyumba ndogo, unatelekeza familia yako, usifikiri kwamba hiyo ni furaha. Dhambi inachotaka siku moja itakutesa. Wengi hawajui. Nimeshuhudia familia ambazo zilikuwa na maendeleo, baba alikuwa na maendeleo, akatelekeza mke wake, akaenda kutafuta nyumba ndogo. Matokeo yake baba alifilisika, akawa hana kitu. Baadaye alipoumwa nyumba ndogo ikasepa. Nikisema kusepa unaelewa? Ikaondoka, maana hapendwi mtu, linapendwa pochi. Sio DAREDA, nazungumzia huko duniani. Sasa nisikilize. Delila akaenda kwa Samson. Sasa ameenda kwa Samson. Amefika kwa Samson. Anapomtazama Samsoni, hamtazami kama Samsoni, anatazama kama dola 1,100 za Kifilisti. Kwa hivyo akimwona anaona huu ni mtaji. Hamuoni kama baby au sweet. Anaona kuna mtaji hapa. Alafu ndume mama akamwambia, Deli, baby, sweet, Ani, eti Ani, unaweza kufungwa na nini Ani ili upate kuwa kama wanadamu wengine Ani, niambie sweet na niambie basi jamani. Baby. Li Samson likasema, sikiliza baby, nakupenda sana Deli, Delila nakupenda penzi, ndiye nakupenda, na kwa sababu nakupenda mimi ukinifunga kwa kamba mpya 7 ninakuwa dhaifu. Delila akafunga. Na Biblia inasema wakati anamfunga kulikuwa na askari wa Kifilisti wako kwenye chumba cha ndani wanavizia. Na baada tu ya kumaliza, Delila anamwambia Samson, Wafilisti hao wanakujia.
Ndume ikainuka, zile kamba ikazikata, Wafilisti wakasepa. Ingelikuwa ni wewe, si ungelikimbia? Ndio ujue dhambi inaondoa ufahamu. Ndume imeona yote hayo, lakini ikarudi kukaa na bebi wake. Bebi ikaanza tena, unaona sasa bebi, unipendi. Yaani unipendi kabisa, unipendi. Niambie basi bebi, nini ambia sasa ile nilikosea, lakini sasa ukinifunga kwa kamba mbichi mambo yataku. Akafungwa ngapi? Mbichi. Ah, Wafilisti wanakujia, akazikata. Bado akabaki. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Sema unajua ukinifunga hivi vishungi vyangu saba, ukivifunga kwenye mtande wa nguo alafu ukagongelea na misumari na kuwa dhaifu. Ndio mwanamke akafanya. Alipomaliza akamwambia Wafilisti wanakuja, dume ikang'oa. Hapo dhambi imebembeleza. Na niwaambie wakina mama mlioko hapa, mngekuwa na hii sumu ya Delila, hawa wanaume wasingekuoa. Yaani wewe mama, mimi sifundishi kaya na familia, lakini nataka nikusaidie. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hawa wakina baba hawa, lugha nyepesi nyepesi, tamu tamu nyumbani kule. Wewe mpe tu lugha tamu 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 tamu, hachomoki. Wala usihangaike sijui kwenda kutafuta limbwata. Ninawaambia wakina baba wengine huko kwetu pwani naona wanapewaga na malimbwata. Ninyi wakina baba msiokuwa waaminifu kwenye ndoa zenu, mnakulaga na vitu vichafu. Huyo mama akishajua wewe sio mwaminifu, unatoka toka, yuko tayari aende kwa mganga. Na mganga mwingine alisikia kwa kwetu, alipofika akamwambia, mama, unahitaji mume wako akae vizuri. Chukua tu chombo fulani, ingia chooni na hii dawa, ukishamaliza haja kubwa tawaza kidogo yale maji kinga, kamupikie mumeo ale. Kuwa tu mwaminifu, utakula vichafu. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Sikiliza. Wakaenda bwana. Delila alipoambiwa pia, Delila akamwambia, alipoona Samson hajaingia kwenye line, dhambi ikaingia hatua inayofuata. Unajua ni hatua gani? Imebembeleza, imeshindwa, sasa ikalia. Dhambi ikalia. Sweetie, unipendi. Sasa asemi Samson, jamani Samu unipendi, Samu unipendi, Samu unipendi. Nalisikia na lady Samu, Deri usilie, Deri baby, baby Deri usilie, baby Deri. Dhambi ilipolia, Samson hakwenda mbali. Na wakina baba niwaambie siri. Sijui niseme au niache. Wengi mnajua kuongea ila hamjui mahali pa kuongelea. Samson alijua, Delila alijua mahali pa kuongelea. Hapo kashamweka hapo ndani, amemweka kwa magoti, alafu analia, sweetie, No, sema usilie Beli, Deri usilie, Deri usilie, Deri usilie jamani, nitakwambia. Biblia inaniambia, soma mstari wa 16 msomaji, kitabu cha Waamuzi 16:16, nini kilitokea? Soma hapo.
Waamuzi 16:16
16:16, twende.
anasema, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku
Sasa sikiliza, Biblia inasema ikawa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi,
na kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa.
roho ya Samsoni ikafadhaika hata kufa.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake,
Ndipo alipomtampikia yote yaliyomo moyoni mwake, akamwambiaje?
akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe,
Wembe haujapita juu ya kichwa changu kamwe,
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
maana mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu tena tangu tumboni mwa mama yangu.
tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Nikinyolewa tu nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu. Umeona alipobembelezwa dhambi ilipolia, Delila akamweka hapo kwenye magoti, maba alikalala. Hamioni, hamioni. Samu hilo sasa ndio hamioni, hamioni. Delila ananyoa tu, hamioni.
Anajua tu. Alafu ndume ilipostuka, kaambiwa Wafilisti wanakujia, ndume ikastuka. Ikasema ngoja nijinyoshe. Nguvu zilishaenda. Habari za jioni. Nataka nikuambie jambo hili. Usikae kujadiliana na dhambi. Utofika mbali. Wakina dada mlioko hapa. Wakina dada mlioko hapa. Usikae kujadiliana na nini? Hautakwenda mbali. Hautafika. Unajua dada, navyokuangalia nilikuona kwenye hoteli moja kule Sheraton Zimbabwe. Mimi wakati ukufika hata Zimbabwe wewe nini? Siku moja wakati nikiwa kijana mdogo mdogo, sasa ile wakati ninatoka mahali fulani, na huu weusi nao unatusaidiaga, kulikuwa kuna giza giza. Sasa mbele kulikuwa kuna kibinti cha darasa la 6, alafu kulikuwa na kijana wa darasa la 7, wanatembea wanatembea. Sasa hawajaniona mimi niko nyuma. Na unajua niko nyuma tunaenda, nikaona wasikia sasa kale kabinti kanamwambia we, yani unajua yule kaka wa darasa la 5 yule mkubwa mkubwa unamjua? Anasema namjua. Umemwona yule kaka ndi sawa? Anasema nimemwona. Yani yule kaka ananipenda. Ameniambia akilala, wale waliotokozaga zamani huko, usingizi apati, ananiota mimi. Akinywa maji ananiona kwenye glass. Sasa hivi na wewe hiyo nayo inahitaji PhD. Kama mtu halali anaotaje? Hiyo nayo inahitaji PhD. Kakwambia halali. Sasa halali alafu anakuambia anakuota. Kwa hivyo dhambi usikae kujadiliana nayo. Dhambi ikimbie. Kwa hivyo hatua ya hiyo ikifika hapo, na unajua Samson alipotobolewa macho, dhambi ikamtoboa nini? Macho.
Macho.
Na wakina baba wengi wametobolewa macho, wameacha familia zao. Wakina mama wengi wametobolewa macho, wameacha ndoa zao. Vijana wengi na mabinti wengi wametobolewa macho, wanaishi maisha ya ajabu ajabu. Kwa nini? Dhambi ni mbaya. Lakini nina habari njema. Samson akakumbuka kitu, nywele zikaanza kuota. Na mikutano hii inataka nywele zako ziote. Jamani, nywele zako ziote.
Hallelujah. Amen.
Na nywele zilipoanza kuota, zinaota, zinaota, Wafilisti wakawa na sherehe. Wakamwalika Samsoni ili awachezee, maana wanaona ni kamtumwa mtumwa kao, wameshamtesa. Samsoni akiwa pale amwambia kijana, nipeleke kwenye ile miamba ya miwili, nipeleke kwenye ile mikuda inayoshikilia ukuta wa ukumbi, niweke pale kwenye ile mihimili. Akapelekwa. Alafu akasema, Mungu, Mungu, naomba tu, ni kweli nilikukosea, ni kweli nilifanya dhambi, ni kweli nilitenda uovu wote, lakini mara hii ninaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba kwa ajili ya macho yangu haya mawili Bwana, ninaomba. Bwana akamrudishia nguvu.
Hallelujah.
Bwana anaweza kurudisha nguvu zako leo.
Amen.
Anaweza kurudisha nguvu zako leo.
Amen.
Anaweza kurudisha nguvu zako leo.
Amen.
Anaweza kurudisha nguvu zako leo.
Hallelujah.
Na dhambi ikakoma kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana anaweza.
Amen.
Jamaa alipojitutumua, ukuta chali. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini dhambi ina tabia nyingine. Kabla sijaenda kwenye hatua za ushindi, dhambi ina tabia nyingine moja mbaya sana. Ikishindwa kwenye kubembeleza, ikashindwa kwenye kulia, dhambi huwa inabaka. Mwambie jirani yako, dhambi inabaka.
Dhambi inabaki.
Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukimbie ni dhambi. Usipokuwa makini itakubaka. Sasa mwinjilisti, unaongea vitu gani wewe? Kubaka tena? Kamuulize Yusufu. Kamuulize Yusufu, atakwambia. Kwenye Mwanzo 39, wakati mama Potifa, mke wa mkuu wa majeshi, ya Misri. Akimtazama Yusufu anavutia, anapendeza, kaensa. Mama akasema hapa hapa, kamwambia Yusufu, sikiliza baby, mimi nimekufa, nimekupenda. Na Yusufu akamwambia hakuna, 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 mimi namcha Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninamcha nani?
Bwana.
Biblia inasema mama Potifa akasubiri siku ambayo watu wote hawapo. Niwaambie rafiki zangu mabinti, mchumba anakuita njoo nyumbani unisalimie mchumba wako. Ingia tu hapa chumbani, mimi ndio bebi wako, na wewe unaingia, utakwenda. Sikiliza, aliposubiri hawapo, ndume mama akamwambia lala nami. Yusufu akamwambia halali mtu hapa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lala nami, halali nani? Mtu. Halali mtu hapa. Halali mtu hapa. Halali mtu hapa. Mama akamwambia lala nami. Hebu nikuulize kijana, kijana mwenzangu, kijana uliyeko hapa, ingelikuwa ni wewe uko utumwani, alafu mama wa mkuu wa majeshi anakwambia nataka ulale na mimi, ungefanyaje? Hebu tujibu kimoyomoyo, jibu kimoyomoyo, ingekuwa wewe ungefanyaje? Na unajua hata wakati mwingine mama anakuambia ukilala na mimi nitakutajirisha, maisha yako yatakaa sawa. Si unaona mimi mambo yote yako chini yangu hapa. Hey. Na namshukuru mtu wa familia alisema usisubiri kulelewa. Baba, mwanamume hujaumbwa kulelewa. Haleluya.
Amen.
Wewe ndio umeumbwa kulea. Najua tu ingelikuwa ni wewe ungesema Mungu anipe nini? Donda. Sikaja mwenyewe kwani nilimwita. Wenyewe siku hizi wanasema wacha nibebe mzigo kwanza, nile mzigo alafu mengine yatafuata. Kizazi kipya hicho. Lakini Yusufu anasema nitendeje uovu huu, nimkosee nani?
Mungu.
Mungu. Na kilichofuata Yusufu akakimbia. Sasa wakina mama, habari mbaya ni walio, kwa mujibu wa Biblia, watu wa kwanza kutaka kubaka sio wanaume, ni wanawake. Hiyo kidogo ni habari mbaya. Nyinyi ndio mlianzisha pia na ubakaji. Hiyo ndio habari mbaya kidogo. Sio wanaume, sio wanaume, ubakaji. Lakini Biblia inanionyesha Yusufu alikimbia. Haleluya.
Amen.
Sasa kama hivyo ndivyo, wakati dhambi inatutamani, dhambi inaleta kifo, dhambi inatukosanisha na Mungu, dhambi inaondoa ufahamu, ni kwa jinsi gani tunaweza kuishinda? Hapo ndio tunaenda kumaliza. Jinsi gani tutaishinda hii dhambi? Nisikilize, kwa akili zako huwezi, kwa nguvu zako huwezi. Lakini jambo la kwanza ili dhambi ife katika maisha yako, Zaburi ya 119 mstari wa 9 mpaka wa 11. Zaburi 119 9 mpaka 11. Vijana wote mlioko hapa nisikilizeni kwa makini. Biblia inasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Lako.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Moyoni mwangu nimeliweka neno. Unataka kuwa kijana mwenye kuheshimiwa, kijana mwenye maadili, kijana unayeheshimika, weka neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Na ndio maana ninawaangalia wazazi wa hapa Dareda, Laiti mngejua umuhimu wa hii mikutano, mungesisitiza mabinti zenu, mungesisitiza vijana wenu, mungesisitiza wake zenu na waume zenu waje, maana neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani ya baba wako, ndani ya binti yako, dhambi inakufa.
Haleluya.
Lakini wewe ndio wa kwanza kuzuia usiende. Unafikiri ni kwa faida ya anayehubiri? Ni hasara yako. Na wengi huwa wanafikiri unaweza ukalinda dhambi kwa geti. Unakuta kama kuna kabinti kazuri zuri, mnakawekea geti, alafu unaandika pale Chui Security wanalinda hapa. Mbwa mkali, nyumba hii inalindwa kwa umeme. Hata ungelinda kwa nini? Baada ya siku chache kule kwetu Dar es Salaam wanasema nyumba ina mtoto wa geti kali. Alafu unashangaa mtoto anaenda mwaka wa 21, wa 23, wa 24, wa 25, wa 40 hajaolewa. Unabadilisha tangazo, unasema tunauza ice cream hapa. Mbwa mkali, mbwa mkali na geti kali imeisha. Chui Security hayupo tena. Tunauza ice cream hapa. Mwingine akaweka geti kali, geti kali. Baada ya miaka tu 24, 25, mtoto wa geti kali. Siku moja mtoto wa geti kali anatokeza kitambi hiki hapa. Umepata wapi na geti? Sikiliza, dhambi haiwekewi geti. Geti ambalo linaweza kuzuia dhambi ni neno la nani? La Mungu likae kwa wingi ndani ya mke wako, kwa wingi ndani ya mume wako, kwa wingi ndani ya mtoto wako, kwa wingi ndani ya binti yako, dhambi itakufa.
La Mungu. Haleluya.
Hivi hivi unajidanganya. Msomaji, fungua Yohana 7.
Yohana sura ya 7.
Yohana sura ya 7. Wakati unaenda Yohana sura ya 7 utaisoma hiyo, lakini sikilize Yohana 7:37 hadi 38, na hayo itakuwa mafungu yetu ya mwisho. Ila hili nataka nilieleze kwa nini neno la Mungu. Neno la Mungu linapokaa ndani linaadilisha, linaadibisha. Maneno haya yamebadilisha maelfu ya watu duniani kote.
Wote.
Watu waliokuwa majambazi, watu waliokuwa walevi wameshindikana, watu ambao walikuwa wavuta bangi, maneno ya Mungu yalipoingia ndani yao walibadilika.
Amen.
Na nataka niwaambie vijana mnaonisikiliza popote pale, neno la Mungu likikaa ndani yako, hata kama ni mvuta bangi, ukija kwa Yesu neno la Mungu likakaa ndani yako, maisha yako yatabadilika.
Haleluya.
Siku moja nilikuwa nafanya mikutano kama hii pale kusini, sehemu moja wanaita Nangurukuru. Nangurukuru. Nafanya mikutano kama hii. Kuna mtu alikuwa yani ninavyohubiri hivi, yeye anagaragara tu hapa, amelewa pombe, yani anagaragara tu hapo, anagaragara tu hapo. Alafu nilipomaliza ubiri, nilipoita watu waje kwa Yesu, naye akaja mbele. Nikaomba. Nilipomaliza, wakati nazunguka huku nyuma, akanifuata. Na nilikuwa na jamaa mmoja, siku hizi ni pastor, siku hizi ni mkuu ni mkurugenzi wa uwakili Neti, mnaita Neti, sijui Netiko. Rafiki yangu yule Furaro Ambati, tulikuwa naye pale. Sasa ni aliponifuata nikamwambia Furaha, kwa wainjilisti wakati, nikamwambia Furaha, hebu ombea mtu wako huyu bwana, mimi ananisumbua tu, ombea huyu. Nikaondoka zangu. Na mpaka leo wanasema Mungu alisaidia, nilifanya kosa kubwa sana. Nikaondoka. Jamaa akaomba, walipomaliza, tulipoenda kambini, tulipofikia tumekaa tukasikia odi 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 odi. Akaja tena, nikamwambia Furaha, rafiki mwinjilisti Furaha, mtu wako amekuja, nenda kamwombee. Nenda kamwombee huko. Mimi nikabaki ndani. Alipotoka nje akamwambia tupige magoti tuombe. Yule kijana akamwambia mimi sistahili kupiga magoti, sistahili. Akajitupa hapo chini. Akamwambia mimi nastahili tu kujitupa chini. Akajitupa hapo chini. Wakaomba. Walipomaliza akamwambia mimi naondoka, nashukuru kwa maombi, lakini kesho saa 9 kamili nitakuja kwenye mikutano, na ninakuahidi kwa nguvu ulionipatia ya maombi na lile neno nililosikia, kesho nikija sitakuja nimelewa.
Haleluya.
Sasa Furaha alipokuja kule ndani nikamwambia mwinjilisti, nimesikia pombe imeongea. Pombe imeongea kwamba haita kesho itakuja haijalewa. Pombe imeongea. Pombe imeongea. Unajua wakati fulani unaweza usielewe vizuri nguvu za Mungu. Usielewe vizuri nguvu ya neno la nani? La Mungu. Akamwambia pombe imeongea. Sikiliza kilichotokea. Kesho yake saa 9 kamili nikaona kuna mtu amekaa kwenye mahema, kwenye kiti, amechomekea vizuri, ametulia.
Amen. Hallelujah.
Sasa nikawa nachunguza vizuri, ndio yule au mwingine? Na unajua tulipofika tukasalimiana, akaniambia mimi ndio yule wa jana, na kwa miaka mingi nimeteseka kwa pombe, lakini tangu jana na hivi unavyoniona sitakunywa tena, maana Bwana Yesu amenibadilisha, neno lake lina nguvu.
Amen.
Dhambi ikafa, na tukambatiza kwenye ile mikutano.
Amen.
Tukambatiza.
Amen.
Tukambatiza.
Hallelujah.
Tukambatiza.
Amina.
Baadaye badala ya kuwa mlevi wa pombe akawa mzee wa kanisa.
Amen.
Neno la Mungu linabadilisha.
Hakika.
Na Yesu leo anataka kufanya kitu. Soma msomo hilo fungu rafiki yangu tumalize.
Yohana 7:37 anasema,
Na 38, mafungu mawili tu hayo yanatutosha, tunaenda kuomba watu waende nyumbani.
hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu,
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama,
Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema,
akapaza sauti yake akisema, mtu akiwa na kiu, mtu akiwa na kiu,
mtu akiona kiu, mtu akiona kiu, na aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe.
Aniaminie mimi,
Anayeniamini mimi, ndiyo msomaji,
aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko yanavyosema,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji yaliyo hai
itatoka ndani yake.
itatoka ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Aniaminie mimi. Hatua nyingine ya msingi, usijali ni mzambi, usijali zambi ilikudondosha kiasi gani, usijali inakusonga kiasi gani, mwamini Yesu leo.
Amen.
Ukimwamini, kiu ya zambi itakoma.
Hallelujah.
Mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima itabubujika ndani yako.
Amen.
Itabubujika ndani yako.
Amen.
Itabubujika ndani yako.
Amen.
Na Yesu anataka kubadilisha maisha yako leo.
Amen.
Anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Nipe moyo wako. Ninajua uwezi kwa nguvu zako, lakini nipe moyo wako. Ukinipa moyo wako, nitakubadilisha.
Amen. Amen.
Nitakubadilisha. Je, ungetamani kuwa mshindi dhidi ya dhambi katika maisha yako?
Naam.
Je, ungetamani Yesu atawale maisha yako na dhambi ikome? Ikiwa ni tamaa yako, pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Kati huu tunataka kwenda kwa maombi. Kwa nini usitembee tuje tuombe pamoja? Naende ya msalaba ni mnyonge mpofu, yapita yona acha, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, na inamia kwako, niponye sasa Bwana, na kulilia sana, nalemewa na dhambi, pole Asema nitazifuta zote na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, kwa damu yake sasa amenivuta sana, upendo ubidisha, nitafute Mwokozi na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Rudia kolasi, na kutumaini tu. Imba, wewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Imba hata kama ndoa yako ina kilio, imba. Tumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Bwana akaiponye ndoa yako.
Amen.
Bwana akaponye biashara yako.
Amina.
Bwana akaponye watoto wako.
Amina.
Bwana akaokoe mume wako.
Amen.
Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Yehova Rafa, lakini wewe ni Baba unayejali, Yehova Gibo, jina lako likapate kutukuzwa. Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni Yehova Elishadai. Leo ninakuita kwa ajili ya watoto wako. Jidhihirishe kama baba halisi unayejali.
Amina.
Jambo la kwanza, watoto wako wamekuja hapa. Wengine wanatusikiliza kupitia vyombo vya kupitia mitandao ya kijamii, wabariki.
Amina.
Wengine wanatusikiliza kupitia vyombo hivi wakiwa mbali, hata hao pia wabariki.
Amina.
Ombi langu leo la kwanza kabisa, samehe dhambi.
Amina.
Maana wakati fulani dhambi imetutamani na tumeanguka. Wengine wameanguka kwenye ulevi, wengine wameanguka kwenye uzinzi, wengine wameanguka kwenye uchawi, wengine wameanguka kwenye ufisadi na rushwa. Lakini leo wamesikia neno lako na kujua ubaya wa dhambi kwamba inaleta mauti, na watoto wako wamekuja kwako. Ninaomba usamehe dhambi zao.
Amina.
Takasa kwa damu ya thamani iliyobubujika pale Calvary, na kwa damu hiyo watoto wako wawe huru.
Amina.
Yuko mtu mmoja ambaye ametekwa na ulevi wa pombe, anahitaji umsaidie leo. Baba, mpatie ushindi.
Amina.
Ulevi ukakome katika maisha yake.
Amina.
Baba, unaposamehe dhambi ukasema unaponya pia magonjwa yetu yote. Wako watoto wako ambao ni wagonjwa, wengine wana kansa, wengine wana vidonda vya tumbo, wengine miguu inawaka moto, wengine wana mauvimbe tumboni, wengine yumkini hata wana virusi vya ukimwi, wengine wana visukari, wengine wana magonjwa yasiyoeleweka. Baba, ninakusihi jioni ya leo, uweza wako wa uponyaji ukapite katikati ya watoto wako, magonjwa yote yakateketee katika Jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mauvimbe yote yakateketee katika jina la Yesu.
Amina.
Wako ambao wanaugua magonjwa ya kishetani, magonjwa ya nguvu za giza, magonjwa ya kichawi, hata hao pia wafunguliwe katika jina la Yesu.
Amina.
Kila uchawi, kila pepo mchafu akatoweke kimya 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 na asirudi tena katika maisha ya watoto wako.
Amen. Amen.
Baba, wako wengine hapa wana kila wanachofanya, iwe ni kilimo, iwe ni kazi, iwe ni biashara, hawaoni matokeo yake. Leo ninavunja hiyo roho iliyokuwa inaharibu mafanikio ikatoweke. Hivyo tangu leo chochote watakachofanya ambacho ni halali kikabarikiwe na wakaone matunda yake.
Amina.
Kwa hivyo wabarikiwe mashambani, wabarikiwe mjini, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, wabarikiwe biashara zao, wabarikiwe makazini, kila mahali wabarikiwe.
Amina.
Alafu kuna wengine kwenye familia zao kuna magomvi. Wewe umejitambulisha kama mfalme wa amani. Leta amani katika nyumba zilizokuwa zina magomvi. Leta furaha katika nyumba ambazo zilikuwa zimeshindikana.
Amina.
Nyumba ambazo zilipoteza upendo, rejesha upendo.
Amen.
Lakini wale ambao walikulilia wakihitaji watoto, maana matumbo yao yalikuwa hayapati watoto, Baba, fungua matumbo yao.
Amina.
Na kwa mamlaka ya utukufu wa jina la Yesu, muula kama huu mwakani wao wamekumbatia watoto wa kushangilia wewe.
Amen.
Wanaohitaji waume na wake, wapatie waume na wake walio wema, ambao watasafiri nao mpaka katika ufalme wako.
Amen. Amen.
Baba, ninakusihi kila mmoja leo akauone wokovu wako.
Amen.
Lakini sasa nataka kufanya ombi maalum. Unasema, baada ya kusikia maneno haya, ninampenda Yesu na ninampa Yesu maisha yangu, ninamchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, ninahitaji atawale moyo wangu. Pale ulipo, nyosha mkono wako, nataka nikuombee ombi la baraka. Nyosha mkono wako. Baba, tazama mikono ya watoto wako iliyonyoshwa sasa. Wamekuchagua, wanataka utawale maisha yao, nami ninawaombea wabariki, ninawaombea tawala mioyo yao, ninawaombea wafanye kuwa washindi kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Na yumkini kuna mtu mmoja yuko hapa Bwana, analia kwa ajili ya mtoto wake ameshindikana kwenye bangi, kwenye ulevi, kwenye ujambazi. Hata huyo pia mbadilishe, mtengeneze, mfanye kuwa raia katika ufalme wako.
Amen. Amen.
Shisheni mikono yenu. Baba, sasa mikutano hii jioni ya leo imekwisha. Watoto wako watakwenda majumbani mwao. Tembea nao, wapeleke nyumbani salama, wapatumai la dunia, lakini likiwa ni furaha ya mbinguni. Ili si jina jingine, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wote wanaoamini waseme amina.
Amina.
Bwana awabariki.
Amen.
Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Barikiwe sana.